Hapa jijini ni kwamba kamati za bunge sasa zitakuwa zikipeperusha mahojiano yao moja kwa moja ili kuwawezesha Wakenya kufuatilia matukio yote bungeni. Haya yanajiri huku bunge la kitaifa likizindua kanuni za kudumu za bunge kwa lugha ya Kiswahili. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Wabunge sasa watakuwa wakisoma kanuni za bunge kwa lugha ya Kiswahili ili kuhakikisha kuwa kila mbunge amepata kuelewa fika kanuni hizo. Nakala ya kanuni hizo ilizinduliwa rasmi katika hafla iliyowaleta pamoja Spika wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Job Ndugai, Spika wa Bunge la Kitaifa la Kenya Justin Muturi na hata maspika wa mabunge ya kaunti nchini.
Na hata katibu wa bunge hajakosea kuwapa kamusi ya Kiswahili kwa Kiswahili, ndio yenyewe hasa. Ukitaka kujifunza lugha yoyote lazima upate kamusi ya lugha hiyo hiyo.
Wenyekiti wa kamati mbalimbali nao wakipata nakala ya mwongozo wa shughuli za kamati za bunge. Isitoshe, kuanzia sasa kamati zote za bunge zitakuwa zikipeperusha mahojiano yao moja kwa moja katika kile Spika Muturi ametaja kuwa kushinikiza uwazi na uwajibikaji bungeni.
Committees, in my view, have been the engine that kept this house moving. And in fact, was this house a ship? I will say the committees are the anchors that keep it floating.
We have various ways of communicating with the public, but this forum is now going to even make it more formal.
To enhance the effectiveness of the operations of our committees, I propose the need to consider additional use of a set of core indicators that will define and measure our effectiveness.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.